Na wadau wa mikakati ya kukabili tabia nchi wanahimiza mataifa yaliyostawi kuheshimu mkataba wa Paris wa tarehe 12 Desemba mwaka 2015 kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa licha ya shinikizo lao la kuwajumuisha vijana katika mijadala kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Wakati wa warsha iliyoandaliwa na Taasisi ya Kitaifa ya Utafiti wa Sera na Ukadriaji chini ya maudhui ya kuboresha maandalizi ya kongamano la COP27, vijana walitakiwa kufurahia fursa zinazopatikana kwao ili kuwezesha taifa na kanda hii kwa jumla kufaidika na mikakati ya kukabili mabadiliko ya hali ya hewa.
Mataifa 192 yalitia saini mwafaka wa Paris wa mwaka 2015 kwa lengo la kupunguza gesi za viwandani hadi viwango vinavyokubalika. Aidha, mkataba huo ulihitaji mataifa yaliyostawi kufadhili nchi zinazostawi, hususan zile zilizoathirika vibaya na tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa duniani katika jitihada zao za kukabili athari zozote zinazotokana na ongezeko la hewa ya carbon. Miaka imepita na hali mataifa hayo hayajatoa fedha zozote, na sasa kulingana na wadau wa mikakati ya kukabili mabadiliko ya hali ya hewa, hili ni pigo kubwa kwa malengo yaliyowekwa.
That has implications on meeting the target that we already set with the 2015 Paris Agreement.
This one has really slowed the campaign to try and meet the sustainable goals.
Vijana nao wamechukua nafasi katika mijadala kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa duniani, huku wakitoa wito kwa kujumuishwa kwao kwa mikakati ya lengo la kukabili athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa nchini Kenya na kanda hili kwa jumla.
Food security is becoming a concern in our country, where we are seeing some regions experiencing droughts.
So it is important for the ongoing governments to do the capacity building necessary and also implement the mechanisms necessary.
Organizations that are in the technology that can help in changing the world should actually engage the youth more, because it's the youth that are most affected by the climate change scenario.
Warsha huo umeshuhudia mashirika yanayohusika na mikakati ya kukabili athari mbaya za mabadiliko ya hali ya hewa yakija pamoja na kubadilishana maoni na mawazo kabla ya kuandaliwa kwa kongamano la COP27 mnamo tarehe 6 Novemba mwaka huu nchini Misri. Yusuf Darubini.